Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Thumma salatu wassalamu ala habibi Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ima ndugu yangu Muislamu, tukiwa katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miezi mitukufu ndani ya mwaka ni miezi minne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wa kwanza ambao umefadhilishwa ndani ya Qur'ani ni mwezi ambao tumo ndani yake, unaitwa ni mwezi wa Muharram. Na mwezi wa pili uliofadhilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaitwa mwezi wa Rajab. Na mwezi wa tatu uliofadhilishwa ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mwezi wa Dhul Hijja. Na mwezi wa nne uliofadhilishwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani ni mwezi wa Dhulqa'da. Hii ni miezi minne mitukufu katika mwaka. Na mwezi ambao tumo ndani yake ni mwezi wa Muharram. Na huu mwezi wa Muharram ni mwezi wa historia katika dini ya Kiislamu. Ni mwezi ambao nabii mtukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal ismuhu Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam, ambaye Musa amekusudiwa ndani ya huyu mwezi na Waislamu wakaamrishwa waweze kuswaumu siku takriban mbili kwa niaba ya kuweza kusherekea ushindi wa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa alayhi salam, ambaye Musa alayhi salam baba yake mzazi anaitwa Imran na dada yake anaitwa Maryam na kaka yake anaitwa Harun. Na huyu Musa alayhi salatu wassalam anatokana na ukoo ima kabila la Banu Israil. Na Israil ni Nabiyullahi Yaqub alayhi salatu wassalam, ambaye Yaqub alayhi salatu wassalam alikuwa na watoto 12. Na hawa watoto 12, miongoni mwa watoto wake kuna mtoto wake anaitwa jina lake Lawi. Na Musa alayhi salatu wassalam ametoka katika uzao wa Lawi, na ndiye Musa alayhi salatu wassalam akaitwa Mbanu Israil. Unaposema neno Banu Israil kwa Kiswahili maana yake watoto wa mzee Israil. Na huyu Yaqub pia baba yake mzazi anaitwa Ishaqa, ambaye Ishaqa alikuwa ni nabii wa Allah, na Ishaqa baba yake mzazi anaitwa Ibrahim, ambaye Ibrahim alikuwa ni nabii wa Allah. Na katika huyu ukoo, ima katika hii familia, ndiyo kunapatikana mwanamke ambaye aliyebarikiwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Mwanamke huyo anaitwa jina lake Ilia. Ilia babu yake ni nabii. Ilia baba yake ni nabii. Ilia kaka yake ni nabii. Ilia mme wake ni nabii. Ilia mwanaye aliyejizalia ni nabii. Babu yake na Ilia anaitwa jina lake Ishaqa, nabii wa Mwenyezi Mungu. Na baba yake na Ilia anaitwa Yakubu, nabii wa Mwenyezi Mungu. Na kaka yake na Ilia anaitwa Yusuf, nabii wa Mwenyezi Mungu. Kumwingilia Asia, Asia alimwambia uliona wapi Mungu akamwingilia mwanadamu? We Firauni unajiita we ni Allah, sasa itawezekanaje tena wewe niingilie mimi? Ndiyo Firauni akawa anajiepusha kuingilia, lakini anasahau kama Allah anasema ani'budullah wattaquhu wa atiu. Ani abudullah, mumwabudu Allah, wataquhu, na muokope Allah, wa atiu, na mtii Allah, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah atawasamehe ikiwa kama mtafanya nini? Mtamwabudu. Ikiwa kama mtafanya nini? Mtamuokopa. Ikiwa kama mtafanya nini? Mtamtii. Atafanya nini? Atatusamehe. Mwambie mwenzio atatusamehe. Wa yuakhirakum ila ajali musamma, na Allah ataziwia ajali isikupate. Kumbe anayeziwia ajali ni nani? Anayeziwia ajali ni nani? Kisha Allah anasema inna ajala Allah, Allah akitaka ajali kupate, idha jaa la yuakhar law kuntum ta'lamun. Allah akitaka tatizo likupate huwezi ukajinasua, mbio za sakafuni uishia ukingoni. Allah tusina tuongoze. Allah akitaka tatizo likupate litakupata, utake usipotaka. Kwa nini litakupata? Man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhni, jambo lolote halifanyiki mpaka Allah aidhinishe. Allah akisema kuwa inakuwa, kun fayakun. Allah tusina tuongoze. Ndiyo ndugu yangu Muislamu, Firauni alivyokuwa akimbeba Musa, Musa alizikokota ndevu za nani? Za Firauni, zikatoka damu. Firauni akasema huyu si mtoto wa kawaida, huyu sio mtoto wa kawaida. Na wapo watoto ambao wakizaliwa wana nguvu kwenye nini? Kwenye mikono, wengine wana nguvu kwenye nini? Kwenye miguu, wengine wana nguvu kwenye kichwa. Allah tusina tuongoze. Na ndio gisi watoto hata katika kuzaliwa wanatofautiana. Kuna mtoto anazaliwa anakuja anaregea, mwingine anazaliwa anakuja ananuna, mwingine anazaliwa anakuja anatabasamu. Sasa muulize mama yako, nilizaliwa aje? Nilikuwa naregea? Muulize mama yako, nilikuwa naregea? Kumbe ndugu yangu Muislamu, baada ya hapo kilichotokea ni jambo gani? Firauni akaona huyu si mtoto wa kawaida, akachukua tunda na kaa la moto akaviweka mbele ya Musa. Na nyinyi wakina mama mnajua mtoto ukimwekea vitu mbele yake ni lazima atavifuata. Na Allah ameshajua njama za Firauni, anataka Musa ashike tunda ili akate nini? Kichwa. Lakini Allah akamwelekeza Musa kwenye nini? Kwenye kaa la moto. Musa alipolila, Firauni akawa anashangilia, akaona kama huyu mtoto hana akili na ni mjinga, kumbe hajui mipango ya Allah. Wala yuhituna bishaiin min ilmihi illa bima shaa. Allah anaweza akakufanyia kitu ukachukia ukahisi vibaya, lakini baadaye utaelewa. Utafukuzwa kwenye nyumba ya 100,000, utamwambia nilikuwa naipenda, nimeishi miaka mingi. Allah anakupeleka sehemu unakutana na nyumba ya 60,000 ni kubwa kuliko ile ya mwanzo ya 100,000. Huyo ndiye Allah, anaweza akakutoa sehemu napenda akakupeleka sehemu nyingine, ukajua ni pabaya, kumbe ni pazuri kuliko kule kwa mwanzo. Allah tusina tuongoze. Ndipo Musa alipochukua kaa la moto, alipolila likauchoma nini? Ulimi wake. Musa akaanza kulia. Firauni anawatafuta kina mama, nani atamnyonyesha Musa? Kila mwanamke akija Musa anakataa ziwa, kila mwanamke akija Musa anakataa ziwa. Dada yake Musa akasema kuna mama namjua anakuaga ananyonyesha watoto, je, nimlete? Wakamwambia mlete. Akamleta mama yake nani? Musa. Allah tusira tuongoze. Allah akiwa pamoja na wewe huwezi ukapoteza kitu, huwezi ukapoteza. Mwambie mwenzio, Allah akiwa pamoja na wewe huwezi ukapoteza kitu. Ndiyo ndugu yangu Muislamu, baada ya hapo ni jambo gani lililojiri? Mama yake Musa alimnyonyesha Musa mpaka Musa alipokomaa katika mji gani? Mji wa Misri. Na Musa baada ya kukomaa, Mbanu Israeli anapigana pamoja na nani? Na Misri. Musa anakwenda kumsaidia, kisha baada ya kwenda kumsaidia anampiga ule Misri, Misri anakufa, Musa anaondoka, watu wanaanza kusaka nani kamua askari wa Misri. Siku nyingine Mbanu Israeli anarejelea ugomvi, na hapa ndio ujifunze, kuna watu ambao duniani wako tayari kukuamshia matatizo. Kukuamshia nini? Ulikuwa huna tatizo na watu, lakini yeye anategemea niko na ndugu yangu yuko pale, mimi nikichokoza tu nitamuita, na tatizo likitokea linakuangukia wewe. Sasa Musa mara ya pili Tatizo kagundulika kama yeye ndo alifanya nini? Aliua mara ya kwanza. Ilimbidi Musa akimbie. Ilibidi Musa, kwa kuwa amefanya tatizo la kufanya nini? La kuua. Na Firauni alikuwa anamtafuta ili afanye nini? Auawe. Allah tusina tuongoze. Ndipo ndugu yangu Muislamu, kilichoweza kutokea baada ya hapo ni jambo gani? Musa alikimbia na akakwenda kujificha katika mji wa Madian. Alipokwenda kwenye mji wa Madian akalala chini ya mti. Baada ya kulala akatizama mbele, akaiona birun, kisima, na kuna wanawake wako hapo wanazuiliwa kuchota. Akauliza, kwa nini mnazuiliwa? Wakamwambia, hawa wanaume wanataka wamalize kuchota wao ili na sisi pia ndo tuchote. Musa akasema, nipeni niwachotee. Musa alipowachotea, kitendo kidogo alichokifanya Musa hajui fadhila zake, lakini alipoweza kufanya, mabinti wale wakarejea kwao, wakamwambia baba yao kama kuna kijana katusaidia. Baba yao akasema, muiteni huyo kijana, na kuanzia sasa nampa kazi ya kufuga mifugo na atanitumikia miaka 8 na miaka 2 ya ziada. Kisha baada ya miaka akimaliza, ninamuozesha miongoni mwenu nyie. Takbir! Unaweza ukaufanya wema mdogo ukauona ni jambo la kawaida, kumbe ni nusra kwako. Ndiyo ndugu yangu Muislamu, Allah anasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, malipo ya wema si wema. Musa akawasaidia kuchota nini? Maji, lakini kapata hifadhi ya nini? Ya kula, hifadhi ya nini? Ya kulala, na pia amepata nini? Kazi. Kisha baada ya kazi kapewa nani? Mke. Allah tusina tuongoze. Lakini wewe wema unazidi kudharau, hujui kwa kwamba kuna mwanamke alibashiriwa kuingia peponi kwa sababu ya kuweza kusafisha msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na misikiti yote duniani ni misikiti ya nani? Wa anna almasajida lillah. Bimaana leo mmekuja kufanya usafi hapa, mmekuja kufanya usafi kwenye nyumba ya nani? Ya Allah. Ukifanya usafi kwenye nyumba ya Allah, Allah atakuacha ukiwa na matatizo. Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Na ndiyo tunamalizia hapo. Ukimkumbuka Allah wakati wa raha, naye atakukumbuka wakati wa shida. Lakini ukimkumbuka Allah wakati wa shida, wakati wa raha utakumkumbuka Allah, atakwambia subiri, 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 subiri. Na ndiyo subira ikikushinda, mwisho wa siku utakuja kuingia kwenye matatizo. Ukitaka raha, mbele uanze tabu, walimaji wa pamba, mpunga na karanga. Wadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.